Poa sana, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa sana.
Bwana hongera.
Nashukuru sana, asante.
Unapata dili, labda watu wanataka kujua ni dili lako la ngapi, ni uko kama Mario?
Officially ni ya pili. Yes, ya pili.
Baada ya?
Ya Tigo na kuja hii ya Parimatch.
Okay.
Yes, yeah.
Sawa. Labda watu wanataka kujua utawatendeaje haki ndugu zetu hawa wawili. Huku uko na Tigo, uko na Parimatch na nahisi hayaingiliani. Kazi yako kubwa itakuwa nini huku?
Kazi yangu mimi ni balozi, kwa hiyo nafikiri kazi ya balozi kwenye kitu husika kinafahamika. Kwa hiyo kazi yangu ni kuiwakilisha Parimatch lakini na Tigo pia, kwa sababu ni kampuni ambazo haziingiliani kwa namna yote, lakini nafikiri nitafit kila sehemu na nitatenda haki.
Uko kwenye makusanyo, kukusanya mtonyo wa kutambulisha hapa.
Yes. Yeah, sure. Na sio album, ni bomb.
Ni Okay.
Yeah.
Sawa, ulilizungumzia sana kupitia Insta story zako kwamba ngoma ulizonazo mzee wangu sio za kitoto sana.
Yes.
Labda kwa nini unaanza na Mkwara hivi?
Nitagusia kidogo tu kwa sababu sio siku husika. Kama nilivyoambia kwamba nitawaita kwa ajili ya album kwa sababu ndo iko kwenye yani mwisho mwishoni kabisa. Kwa hivyo itafaa tuitane sehemu nzuri tupate hata lunch na nini tuongee kuhusu album, then tuwape album yao. Na unajua tofauti wa album yangu na nyingine. Unajua album mimi sijaichukulia kama ni nyimbo zilizobaki ndo nazitoa kwa pamoja ni album, hapana. Mimi album yangu kila ngoma inaweza katoka kama single, yani inaweza kujitegemea. Kila ngoma ina misuli na miguu na mikono, inaweza kutembea, inaweza kukimbia. That's why nasema album yangu ni noma, yani ni noma. Na nyinyi mnajua the way ambavyo kila siku nimekuwa na tease kuhusu album, huu mwaka sasa hivi ushapita. Kwa hiyo nimekaa vizuri na nimeweza kutengeneza album, na kwa muda mrefu sana nimekuwa sionekani, sifanyi show kwa sababu nilikuwa busy na album na najua kwamba album ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo sitaki kwenda mbali sana kuhusu album kwa sababu leo ni siku ya Parimatch. Niwaambie tu kwamba album yangu mimi ni noma. Na yes.
Tumeona baadhi ya wasanii
Mimi kwangu iko tu poa kwa sababu unajua mpaka mtu anatangaza tarehe ya kutoa album, maana hiyo washaisema kwa ndani muda mrefu sana, washapanga. Na siamini kwamba kuna ile ya kwamba anatoa album kwa sisi tumwekee mbele, hiyo siamini. Kwa hiyo mimi muda mrefu natangaza kuhusu album, lakini kuna watu wamekuja hapa kati wametoa album, la sidhani kwamba wametoa kwa sababu yangu mimi. Najua tu ni ratiba zao na watu, unajua siku ina masaa 24. Hawezi kusikiza tu ngoma za mtu fulani peke yake, lazima watasikiza huku, watasikiza huku. Na kama kweli nimekaa chini na nimetengeneza album ambayo najisifia kabla sijaitoa, basi watu wataisikiza muziki wangu na wataenjoy pia.
Sawa, weekend iliyopita tulikuwa na weekend kubwa sana kwa sababu leo release ile of course ile pamoja, alafu moja ni EP ya Mbosso. Na tumeona ulihudhuria kwa Mbosso. Kwanza comment zako ni zipi kuhusiana na EP ya Mbosso, alafu pia kuhusiana na album ya Harmonize. Wote na washikaji zako wa
Zote ziko poa. Ziko poa, lakini kuna EP na album zao, lakini kuna album yangu pia.
Kwa hiyo ni tofauti sana.
Yes. Yeah.
Wewe unawaambiaje?
Nafikiri watu waendelee kusubiri tu. Tangaze tarehe tutoe kimbunga.
kwa kutease tu, labda kuna international artist ambao pia kwenye albamu yako.
Yeah, of course.
Sawa, juzi pia tumeona umeroll sana na Diamond, umeenda kwa mpaka kwa Jux, lakini pia mlianzia kwa Mbosso.
Yes.
Ni nini ambacho labda hakipo kwa kuona collab kwenye album au?
Sasa nafikiri tungeishia hapa kuhusu album. Tusubiri album ikitoka, tuone kwa nani na nani, lakini niwape tu, niwaambie tu kwamba album yangu ni kali.
Okay.
Yes.
Sawa, tunataka kujua vibe ile ilikuwaje wewe Jux, Diamond na nini au Jux?
Alikuwa poa. Yeah, it was good. Yes.
Kama utajali, Omari, kwa imani yako kwenye michezo, najua,
Kumbuka kwamba pale mechi wanacheza wanashinda pia. Yeah.
Kwenye
okay, sawa, kwenye michezo ya kubashiri, kwa imani yako hii ikoje?
Yes. Watu wanacheza wanashinda.
Nadhani hujaelewa swali langu. Wewe ni imani ya dini namaanisha.
imani ya dini.
Imani ya dini. Masuala ya dini wewe niachie kwa sababu ya ni masuala yangu, ni masuala yangu.
Show them you a big boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.